Mwanza.
Kutoka Mwanza tuelekee mkoani Mbeya ambapo Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda amesema kuenea kwa redio nchini kumesaidia kwa kiasi kikubwa kuelimisha jamii ili iondokane na imani potofu ikiwemo ile ya kutafuta viungo vya watu wenye ualbino kwa ajili ya kujipatia utajiri. Waziri Mkuu mstaafu Pinda ametoa kauli hiyo mkoani Mbeya wakati wa maadhimisho ya miaka 21 tangu kuanzishwa kwa Redio Maria Tanzania. Taarifa yake Hosea Cheo inafafanua zaidi.
Ni ibada maalum ya maadhimisho ya miaka 21 tangu kuanzishwa kwa Radio Maria Tanzania iliyo chini ya Kanisa Katoliki. Ibada inafanyika katika kanisa kuu la Mtakatifu Antoni wa Padua. Ibada hii imeongozwa na askofu wa Kanisa Katoliki jimbo la Mbeya Evaristo Chengula, na mgeni wa heshima hapa ni Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda ambaye anagusia mauaji ya wenye ualbino.
Mauaji ya maalbino wale mtakumbuka tulivyohangaika. Baadaye nikaja nikasema, ingekuwa redio kama hii iko Geita kule, Shinyanga ndani kule, pengine ingenisaidia sana kupunguza yale mauaji. Lakini wakati ule haikuwepo. Na kinachotokea ni nini? Ushirikina tu, ujinga tu, watu kutokujua tu. Eti akipata kiganja cha albino, akienda kuvulia samaki hivi, eti anapata samaki hivi. Unauliza wangapi wamepata samaki hapo?
Na kisha ikatolewa rai ya kuziwezesha redio nchini ili ziweze kufikisha ujumbe ndani ya jamii, hasa ule wa kuendeleza amani nchini.
Lazima sisi tutumie vyombo vya kisasa kutangaza habari za Bwana wetu Yesu Kristo.
Radio Maria Tanzania ilianza kusikika nchini mwaka 1996 na kwa sasa inasikika katika majimbo 10 ya Kanisa Katoliki Tanzania bara na mawili Tanzania Zanzibar.
Radio Maria Tanzania imejiwekea utaratibu wa kuwa na siku ya maadhimisho ya kuanzishwa kwake kila mwaka kwa njia ya kupokezana katika mikoa yetu ambayo tuna mitambo ya masafa ya FM. Mwaka jana tuliadhimisha kumbukumbu ya miaka 20 katika Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na mwaka huu wadau wetu walichagua Jimbo Katoliki la Mbeya kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya.
Kutoka hapa Mbeya,